Kwa majina naitwa
Mmomonyoko wa maadili. Ah, twende.
Kwa majina naitwa Mwalimu Amasha Makuwe Mwisango, mwalimu mkuu shule ya msingi Changariwe. Mengi yameongelewa kwamba chanzo kikubwa cha mmomonyoko wa maadili kinaanzia kwenye familia. Sisi walimu huwa tunakutana na mengi. Kuna watoto wengi ambao wana tamaduni mbalimbali. Kuna watoto ambao wanafahamu dini, kuna watoto ambao hawafahamu dini, lakini wote tunao. Sasa kule nyumbani ndiko kunapelekea yote haya yatokee. Kule nyumbani kukikaa sawa, mambo yote haya hayatatokea. Tumezungumzia kwa mfano, mzee amezungumzia swala la kuwafundisha watoto usiku. Tunawaweka pale usiku, lengo ni kuwakipubizi, kwa sababu kule nyumbani kama tulivyosema kwamba wazazi hawajali watoto wao. Mimi napokea kesi nyingi kwamba mpaka saa 4, saa 5, saa 6 watoto wako nje wanaangalia sijui wanaita sijui kurufi sijui nini, wako kwenye mabanda ya video, hawako nyumbani, na mzazi yupo anampokea mtoto, anarudi saa 4, saa 5, ni mtoto wa kwake wa kumzaa, anampokea, anamkaribisha, anaingia ndani. Huyo ni mwanafunzi ambaye anatakiwa afundishwe. Tunaweka pale kwamba sasa angalau ili kuwakipubize, kwa sababu wakienda kule nyumbani nakuta watoto muda wote ni kuzurura tu, wako mitaani. Mimi ningekuwa naomba kwamba kwa sababu viongozi wapo, wenye vitu wa vijiji wapo, mtusaidie kukomesha hili kwamba labda uzururaji kwa watoto huyo ni mwisho. Watoto kufikia saa ngapi, saa muda fulani wawe wako nyumbani. Watoto wanazurura zurura tu mitaani. Sisi wenyewe tukifika pale shuleni tunakutana na kesi zingine za ajabu mpaka unajiuliza, huyu mtoto haya maneno anatoa wapi? Huyu anakuja, "Mwalimu, mimi huyu kaniambia matusi." Amekwambiaje? Ameniambia hivi. Umejuaje kwamba hayo ni matusi? Ametukana, amesema nitakupiga madole. Ni watoto wadogo ambao wanaambiana kauli ambazo kwa kweli hazipo. Yote hayo yanaanzia kule nyumbani. Wazazi tukiwaweza kwa muda wa watoto wetu kuwafundisha maadili, sisi kule shuleni inakuwa ni rahisi, lakini tunapata changamoto hizo kwa sababu kule nyumbani kumeoza. Watoto kule nyumbani hawana maadili, hawafundishwi. Ni familia chache tu ambazo zinamjua Mungu, wale ambao wana dini dini kidogo ndo, lakini ukija katika ile jumuiya unakuta ni wachache. Kitu kingine ambacho sisi kwa kwetu sisi walimu kinatupa ugumu, nimezungumzia hapa kwamba kuna baadhi ya mila na desturi ambazo zimepitwa na wakati. Saizi ni utandawazi, kuna zile ndoa za utotoni. Utakuta kitoto kidogo tu, yani unamfundisha kwa mfano kule sisi unakuta unamfundisha kwambia, "Ah, huyu bwana huyu ameshatolewa ng'ombe huyu. Akimaliza tu anaenda kwa mume." Pale hata ufundishe vipi, mtoto yule kutoboa sio rahisi. Na sisi tukienda pale, sisi kinachotakiwa ni matokeo, kwa sababu mtoto akifeli inaonekana sisi hatufanyi kazi, lakini kumbe vitu vingi ambavyo vinachangia. Tukishirikiana tukafuta hizo mila na desturi potofu, watoto wakawa katika maadili, mimi nafikiri tutatoboa haya yote, tutayamaliza. Asante.